Tena. Serikali kuu na ile ya kaunti ya Nyandarua zimezindua mkakati wa miaka 10 wa uwianishaji na unaokusudia kuliokoa ziwa Ol Bollosat ambalo linaonekana kudidimia. Lengo kuu la mkakati huo ni kulilinda na kulitunza, la sivyo huenda likakauka.
Katika hatua inayolenga uimarishwaji na uwianishaji wa matumizi ya rasilimali za ziwa la Ol Bollosat, serikali ya kitaifa ikishirikiana na ile ya kaunti ya Nyandarua imezindua mkakati kabambe wa usimamizi wa ziwa hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati huo, waziri wa mazingira Keriako Tobiko alisema itachukua muda wa kuianisha matumizi bora ya rasilimali kwenye ziwa hilo.
Mukishirikiana na kaunti zile zingine saba, ni saba ama tano, si ndivyo? Kwamba lazima tufufue ziwa Ol Bollosat. Tumekubaliana? Na lazima tushikane mikono sisi wote, viongozi wa serikali ya juu, viongozi wa serikali ya kaunti na sana wananchi. Manake hii kitabu leo, hii plan tutazindua leo, na nafikiri na vile gavana alisema, gavana wenu alisema, ni nyinyi, hii ni mali yenu, na lazima nyinyi muwe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba imefanyika hivyo.
Mazingira yetu yameharibika. Na ni nani ameharibu mazingira? Sio malaika, sio shetani. Ni nani? Ni sisi. Ndio kwa sababu ni muhimu sana kila mtu kufikia kwa household level, tujiulize sisi tunachukua hatua gani kuhifadhi hii ziwa letu.
Kulingana na Gavana Francis Kimemia, kutekelezwa kikamilifu kwa mpango huo kutaimarisha mazingira yaliyodorora kwenye ziwa hilo kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Tungependa nyi wananchi, huu mradi tungependa wananchi wauchukue kama ni mradi wenyu. Hii management plan ambayo imetengenezwa hapa haina maana ati iwe ni ya governor ama ni ya waziri. Sisi tunataka wananchi wetu, hasa youth, mchukue hii mambo, mchukue hii plan, mtengeneze hata kamati zenyu kwa kila ward ama katika hizo vikundi dogo dogo katika mashinani, muweze kuendesha mambo ya environmental conservation. Sio.
Kama Kenya Forest Service tuko pamoja na nia hii ya kuhifadhi Lake Ol Bollosat kwa sababu tuko na interest, tuko na ekari 126 hectares.
Mkakati huo ulibainisha sehemu zinazostahili kutekelezwa kwanza, ikiwamo udhibiti wa viumbe hai, vivutio asili vya utalii, rasilimali za maji, mzozo baina ya binadamu na wanyamapori na nyinginezo. Frederick Muoki, Darubini.